Kwa hivyo hili lilipotokea, kwanza mimi niwaambie kwamba kama viongozi tulichukua wajibu wa kiuongozi, tukalijadili na sio sisi wala haya hayakuja yalitu surprise. Sisi yanatokea tayari tunajibu mkononi, kwa sababu tulishajua. Na lazima kama juzi kuna mtu alifuatilia kwenye tulipokuwa nazungumza na wahariri pale Dar es Salaam, niliwaambia nyinyi waandishi wahariri mnapua zaidi ya moja, hili kuna kitu nyuma yake, nuseni mtakisikia. Kwa hivyo na sisi bahati nzuri nchi yetu ndogo, na usione hivi watu bwana wamechoka, walioko kila pahala wamechoka. Kuna walioko kwenye vyombo wamechoka, kuna walioko huko kwenye zitume za uchaguzi wamechoka, kuna watu tu wa kawaida, watu waungwana, watu wa nini, wengine viongozi na dhamana zao wamechoka na mambo haya. Kwa hivyo kinachokuja mara nyingi tumekuwa tukikipata. Kwa hivyo na sisi linakuja hili, tulikuwa na majibu, tulishakaa kikao kamati ya uongozi, tukalijadili, tukajipanga, tukajua namna ya kukabiliana na yote. Ikiwa hivi tutafanya hivi, ikiwa hivi tutafanya. Tulikuwa na majibu mkononi. Kwa hivyo ilipotoka tusema, ni hili basi, tunachovuta ni hichi. Na ndio maana tumeona usiku huo jana tulipopata barua tumewajibu INEC kwamba sisi msimamo wetu ni huo. Tulimjibu msajili, tumewaelekeza wanasheria wetu wachukue hatua ya jambo hili kwenda nalo mahakamani, kwa sababu ndio pahala peke yake ambapo tunaweza kwenda. Kwa hiyo ni kama kuna pingamizi, sisi hatujagombana na pingamizi, kama ingekuwepo ingefuata utaratibu. Lakini hii ya INEC inaonesha tuko nyuma kiasi gani. Lakini inaumiza zaidi kwamba inaonesha vipi Chama cha Mapinduzi bila aibu, bila kujali ile dhamana yake kwa nchi hii ya uongozi katika nchi hii, inakwenda kufanya mambo ya kitoto ya kituko kama haya. Kwa hivyo na sisi hapa kwanza hatutoshangaa likiwepo, kwa sababu hata kama haipo itapikwa kama ilivyo, inawezekana ikapikwa kama ilivyopikwa hii. Unaona? Na sisi lakini tumejiandaa kwa hilo, kwa sababu haya ni mambo ndio mazingira yenyewe ambayo sasa hivi tume yenyewe imeshafanya mambo chungu nzima ya aibu, ya ajabu, kinyume na utaratibu, kinyume na sheria. Hiyo ZEC ambayo tunaizungumza. Kwa sisi hakuna chochote ambacho kitatushangaza. Kwamba lolote litakaloletwa, tunachosema sisi tutakabiliana nalo, kwa sababu sisi tumeamua kupambana katika